Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo tunaendelea tena katika darsa zetu, na hasa leo tutakwenda kutazama anwa'u tijara, aina za biashara. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekhe zetu. Ndugu zangu, bila shaka tulipokuwa pale Ghazali Muslim School, mashekhe zetu alipokuwa akitusomesha aya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba. Na aya, kipande hiki cha aya inayosema na amehalalisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala al-bai'a. Nini maana ya al-bai'a? Amehalalisha kuuziana. Unanielewa vizuri hapo? Mwenyezi Mungu hakusema moja kwa moja wa ahalla Allahu tijarata. Amesema wa ahalla Allahu al-bai'a, kuuziana. Sasa kuuziana hapa kuna aina kadhaa. Mashekh zetu wakaweka mstari katika maneno haya, wakatuambia maana kuuziana hapa kuna kwenda mbali sana, na mimi nataka niwagusie kidogo katika hiyo mbali waliotueleza mashekhe zetu. Tusemeni insha Allah.
Insha Allah.
Walisema maana wa ahalla Allahu albai'a, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amehalalisha kuuziana. Wanasema sio kufanya biashara peke yake tu, labda wewe una machungwa, unaniambia chungwa moja 3,000, mimi nikatoa pesa nikakupa 3,000 ukanipa chungwa, ikawa hapo tu peke yake. Bali mashekhe walisema kwa kutumika neno linaloitwa albai'a, maana yake kuna wakati mimi naweza nikawa na ilmu, wewe una pesa. Tunakwenda vizuri? Mimi nina ilmu ya biashara, wewe una pesa lakini hauna ilmu ya biashara. Kwa hiyo mimi na wewe tunafanya muamala au mubayaa. Tunaenda vizuri eh? Kwa hiyo unachofanya ni wewe kutoa mtaji kunipa mimi ambayo mimi sina hela ila nina ilmu ya biashara. Hapa tunafanya mubayaa. Sawa? Kwa maana mimi natumia ilmu, wewe umetoa mtaji wa pesa. Kwa hiyo tunafanya kazi, tunagawana malipo, kwa sababu mimi ni mtaji, ni rasilimali mwanadamu kwa kuwa nina ilmu, na wewe una rasilimali pesa kwa kuwa una mali. Katika mazingira kama haya tunakwenda vizuri. Ndio maana mashekh zetu wakasema hii albai'a iliyokusudiwa hapa sio kuuza na kununua peke yake. Pia mimi nina ilmu, wewe una uwezo.
Uwezo wako ukija katika ilmu yangu, mambo yatakwenda vizuri. Tunafanya mubayaa baina yetu katika hali ya aina kadha. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ahalla Allahu albai'a, Allah amehalalisha. Kama wewe una ilmu ya kilimo, mtaji huna, ila ilmu unayo, mimi ninayo pesa, ilmu hiyo sina, basi natakiwa mimi na wewe tufanye mubayaa, tufanye makubaliano, nikupe mtaji, alafu ile biashara iwe ni musharaka, tuwe tumeshirikiana katika hilo. Tunakwenda vizuri eh? Kwa hiyo patazalishwa kutokana na maalumati na ilmu. Hizi ni ilmu ambazo tumezisoma pale Ghazali Muslim School. Allah awarehemu sana mashekh zetu kwa mazuri ambayo wao wametufunza. Lakini kadhalika katika hilo Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wa ahalla Allahu albai'a, Allah amehalalisha kuuziana, kufanya biashara. Wa harrama riba, na akaharamisha watu kufanya mambo ya riba. Biashara ndani yake ina riba, iogope sana. Kwanza haifiki mwisho, siku zote lazima itakuletea shida tu mwisho wa siku. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala, riba ni haramu, ila biashara poa. Lakini biashara gani? Pia na biashara inatazamwa. Kuuza pombe hapana, kuuza bangi hapana, kuuza nguruwe hapana. Zipo biashara za halali nyingi sana ambazo ukizifanya neema inaingia tena kwa wingi katika hali ya aina kadha. Haya masomo jamani, tukienda katika vyuo vikuu vyetu, nenda Saudia, hamsomeshwi haya, na kama kusoma watasoma wao, wafanye kazi, wapate, wafanyie kazi haya wanayoyasoma wapate manfaa. Nyinyi mfundishwe kwenda kupigana, kupambana huko, kuradiana, ndio ya kwenu hayo. Wallahi ni hatari sana, na bado utaliona jitu bado linashabikia kuradi, kutukana watu, kumbe limepangwa, maskini liendelee kuwa katika hali mbaya. Huyo alokupanga mtazame hali yake, wallahi utaona maajabu. Ana mabiashara makubwa makubwa, ana makampuni makubwa makubwa, na ana fedha nyingi, anakutia ujinga wewe, na wewe unachukua ujinga ule unafanya ndio maarifa. Unaona wenda wazimu. Ahalla Allahu albai'a wa harrama arriba. Allah amehalalisha biashara na ameharamisha riba. Sasa katika mazingira kama haya, mashekhe zetu walipokuwa wakitusomea aya hiyo, wakatuambia, wakatufunza somo linaloitwa anwa'u tijara, aina za biashara. Ili wewe uwe ni mfanyabiashara mkubwa, mfanyabiashara unayepata faida, hasara inakuwa ni matokeo ya machache, lazima ujue aina ya biashara unayoifanya. Na hapa ndo tunasema pia, wewe ukitaka kufaulu katika maisha lazima usome ilmu ambayo ndiyo inayohitajika kwa wakati huo. Soma ilmu hiyo inayohitajika kwa wakati huo kwa nafasi kubwa, utafaulu. Kwa mfano, hapa kwetu shirika la ndege lina ndege 10 na ngapi? 15. Alafu wewe unatoa misuli kwenda kusomea urubani eti upate kazi ya kurusha ndege katika kampuni yetu yenye ndege 10 na ngapi? Ndugu yangu, utasoma kweli urubani, na urubani utabakia kuwa akiba kwako. Wallahi nakwambia, kwa sababu ndege zenyewe ni 15. Labda kama una malengo sasa, unasoma, baada ya kusoma unakwenda katika taifa lenye ndege nyingi, au wakati huo unakuwa tayari una michongo, kwa maana kwa mchongo huu nitafanikiwa kupata kazi katika mazingira kama haya. Si tunakwenda vizuri? Na Mungu katufundisha tutafute michongo. We uliza wapi tutafute? Ile swala tano tunazokwenda kuswali misikitini ndio Mungu anatueleza pale.
Pale kuna nadharia inayotufanya tujue kwa hali ile Allah anatutengenezea tupate michongo ya kazi. Kwenda kuswali misikitini swala tano zile za jamaa ni mchongo pia Mungu anatutengenezea tukapate hela. Nitakwambieni mwisho wa darasa langu. Acha tuende kwanza hapa. Mashekhe zetu akasema anwau tijara, aina za biashara. Mmoja akasema atijaratu dakhilia, aina ya mwanzo ni aina ya biashara ya ndani, ndani ya taifa lako, ndani ya mkoa wako, ndani ya wilaya yako, ndani ya mtaa wako, na hata ndani ya nyumba yako pia. Hizi ndo zinaitwa atijaratu dakhilia. Lazima kwanza ujue biashara ya ndani. Ya ndani ni biashara gani? Na je, hiyo gani ukiifanya kwa kiwango gani kutokana na mahitaji ya watu wa ndani katika mazingira kama haya. Kwa hiyo atijaratu dakhilia, biashara ya ndani, lazima kwanza ujue aina za biashara ya ndani ipoje na inafanywaje ili natija iweze kuingia, kheri ipatikane. Haya ndugu yangu, hauyasomi, utakuja na majesteri ya sheria, utakuja na majesteri hapa ya nini, ya lugha na kadhalika, utakuja na majesteri ya historia, fundi wa tarikh, mtaalamu wa historia huyo bwana na vitu vya namna hiyo. Lakini haya hauyasomi kwa sababu ukiyasoma haya utapata hela. Sasa wewe ukishapata hela utamheshimu nani? Na wale wanataka bwana. Kwa lazima utiwe njaa ili siku zote uwe na adabu. Yule mnyama anasema unaweka shida chini alafu unarusha mikono juu. Ni hatari shekhe. Sasa haya masomo ni muhimu. Sasa lakini aina ya pili, atijaratul kharijia, kuna biashara ya nje. Sasa hizi tunaona biashara ya ndani, kuna biashara ya nje. Wewe ukitaka ufanye biashara kimataifa, zipo taratibu za kiilmu na Qur'ani imetufunza vizuri nje ndani, ili tumeki pesa, tuwe watu wenye hali kubwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wallahi Qur'ani raha, basi tu si wenyewe si tupo katika sehemu gani. Hizi ndizo ambazo walizotufundisha mashekhe wetu, atijaratu dakhilia wa tijaratu alkharijia, na biashara unazoweza kufanya kimataifa. Katika zama zetu, kwa mujibu wa taaluma, ikaongezeka aina ya tatu, atijaratu elektronia, kwa maana kuna biashara za kimitandao sasa, zama zetu sasa hizo. Na huko mbele pia wanafunzi wetu watakuja baadaye watapata maalumati mengine. Mashekh zetu walitufundisha hizi mbili, atijaratu dakhilia na atijaratu alkharijia. Sisi sasa kwa zama zetu na mahitaji yalivyo, tumepata aina ya tatu, atijaratu elektronia, kwa maana biashara za kimitandao. Ukiona katika mtandao tunakuambia kuna pipi ya maajabu iliyofanyiwa tafiti kwa muda wa miaka 9 kupitia katika miti au mimea 17, tukarusha mtandaoni. Tunatembea kwa maelekezo ya Qur'ani na tunatembea katika maelekezo ya Uislamu. Ndivyo jinsi ilivyo katika hali ya aina kadha, kwa sababu tumeyasoma haya, tuna make pesa sasa, mambo yanakwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa wewe kalia tu na mizozo isiyokuwa na maana. Wallahi ni hatari sana katika zama za sasa. Kwa hiyo aina ya tatu ni biashara ya kimitandao. Mitandao sasa jamani ni soko. Una uwezo wa kutumia mtandao uko nyumbani ukawa unakula vizuri kabisa na biashara yako inafanyika pale pale ulipo, inakwenda huko inapotakiwa kwenda. Sheikh Ahmad, wewe unajua mara nyingi sana sisi tuko hapa tunaandaa baadhi ya dawa kwa mujibu wa taaluma na maarifa. Watu wako Marekani, watu wako Ufaransa, watu wako katika kila kona ya dunia wanatupigia simu. Kwa nini? Atijaratu elektronia, kwa maana Ni biashara katika njia ya mtandao. Kwa hiyo yule anatuma pesa yake, akishatuma pesa nasi tunamtumia mzigo wake. Pale alipo anapata, sisi tulipo tunapata. Ndivyo Uislamu ulivyotaka na unavyotaka mambo yaende hivyo katika hali za aina kadha. Kwa hiyo ni jambo moja mzeni sana, zuri sana. Kwa hiyo insha Allah usikubali hata siku moja we kuwa ni mtumwa wa watu wanaokusomesha matango pori. Usikubali hata siku moja, usikubali, kwa sababu Qur'ani ndio maisha yenyewe. La taqul alqur'ana miftaha alhaya bal hayatu nafsiha. Wanasema usije hata siku moja ukasema Qur'ani ni ufunguo wa maisha. Qur'ani ndo maisha yenyewe, sio ufunguo. Ukipotea basi habari imekwisha, lakini ndo maisha yenyewe. Biidhnillah, Allah ajalie kila la khairi. Sasa mashekh zetu wakatuambia yuabaru mafhumu tijarati dakhilia anil amaliyati tijariyati allati yatimu fiha tadawulu sil'i baina tijarat fi suqi almahalli dhimna mintaqati jughrafiyati muhaddada. Tunakwenda sawa? Wakasema mashekhe, imefahamika na kutambulika mafuhumu ya biashara ya ndani. Yani mtu akisema biashara ya ndani imefahamika na kutambulika maana yake ni nini, au mafuhumu yake inafahamika kwa maana gani? Anil amaliyati tijaria, inafahamika kutokana na utendaji wa kibiashara, kutokana na utendaji wa kibiashara allati yatimu fiha tadawulu sil'i, utendaji ambao bila shaka kwa sababu ya utendaji huo utapelekea kupangilia kiwango cha bei. Utendaji huo utapelekea kupangilia kiwango cha bei. Nini utendaji? Tunatengeneza mifuko ya makaratasi mathalan. Mali ghafi tunazitoa wapi? Katika kila mfuko tunakadiria mali ghafi ni shilingi 12 mathalan. Mpaka tunaandaa katika mtambo pale inakamilika, imetumika shilingi 30 mathalan. Hizi tunaita nini? Alamaliyatu tijariyati allati yatimu fiha tadaulu sil'i, yani zile viji kazi au utendaji wa kibiashara ambao kwao utakupelekea wewe sasa kupanga bei ya bidhaa yako. Kama vile sisi leo tunaipromo pipi ya maajabu. Pipi ya maajabu, kwa nini iwe ni kwa bei hiyo tunayemwambia mtu? Ni kwa sababu ya malighafi ya utendaji wa kibiashara tulivyovikusanya vinafikia gharama gani, ili na sisi tukiuza tupate angalau faida kidogo. Ndio mambo yanakwenda katika mazingira kama haya. Si mnanielewa vizuri hapo? Qur'ani inatutaka hivi. Sisi tuko wapi? Dunia gani tunayoishi sisi? Yani Waislamu tuko mbali kweli, na tumelala usingizi fofo, tarhaquha qatara, giza totoro limetufunika na tuamki. Tuambie ndevu na mizozo isiyokuwa na sababu ya kipumbavu kupita maelezo. Wallahi ni hatari. Sasa hii ni tadawulu sil'i, kwa maana kujua mifumo ya kibei. Bei siku zote jamani huwa inapangwa kutokana na bidhaa imekutumia we shilingi ngapi. Sio rahisi wewe bidhaa yani uitumie shilingi 30 katika kuiandaa mpaka ikakamilika, alafu uuze shilingi 25. Wewe utakuwa ni chizi. Umeandaa bidhaa imekamilika kwa shilingi 30, alafu sokoni unapeleka kwa shilingi 25. Una akili timamu wewe? Kwa hiyo lazima tujue, yani zile vinavyoandaa ndio vinavyotengeneza bei. Sawa? Tena hii inakuwa baina tujari fi suqi almahalli, baina ya wafanyabiashara katika soko ya mahala fulani. Unatazama soko ya mahala fulani linaendaje, soko la sehemu fulani linakwendaje.
Na hii inakuwa dhimna mintaqati jiografiyati muhaddada, na hii inakwenda sambamba kutokana na taratibu za kijiografia. Jiografia ya biashara yako ya machungwa mathalan inasemaje hapo ulipo katika soko la Kisutu? Biashara ya machungwa hapa soko la Kisutu kuna matajiri wengi na ndio wanaokuja. Basi kwa kuwa kuna matajiri wengi, basi hata machungwa yake yao yale makubwa mazuri, yale grade 1 yawepo pale. Lakini ukichukua machungwa grade 1 unaleta uswahilini, unatafuta matatizo shekhe. Kwa hiyo lazima utazame jiografia ya pale unapotaka kupeleka biashara pakoje. Machungwa ya uswahilini leteni yale yanakaribia ndimu, kwa sababu ndo mambo yao. Si mnanielewa vizuri? Jifanye unakwenda kuchukua grade 1 machungwa, alafu unaleta uswahilini chungwa moja unataka umuuzie mtu shilingi 3,000. Uone hiyo biashara kama itafanyika. Kwa hiyo Qur'ani pia inatuhitaji tutazame jiografia ya pale tunapotaka kwenda kufanya biashara. Ni mahala gani tunataka kwenda kufanya biashara? Kwa hiyo iko katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo vile vile inatakiwa tutazame jiografia ya mahala tunapokwenda kufanya biashara. Wanaotaka biashara bei ya chini wapelekewe bidhaa za bei ya chini, ili na wewe unayeuza upate faida, na yule anayenunua anunue kutokana na kiwango cha uwezo alio nao. Mambo yanakwenda katika mazingira kama haya. Mzee Lila, unanielewa sana? Ukimwona mtu anachukua shekhe machungwa mazuri mazuri anapeleka uswahilini, anaenda kuuza shilingi 3,000 3,000, huyo anatafuta kifo cha makusudi kabisa. Alafu baadaye akaye aanze kusema mimi ni biashara kila nikifanya haziwi kabisa, haziwi, mimi nimerogwa. Hujarogwa yoyote, huna elimu ya biashara, ndio maana unafilisika. Wewe biashara ya kwenda kuuza shilingi 50 50 unawapelekea watu 3,000, nani atanunua hapo? Mazingira haya sio ya 3,000 shekhe. Nenda huko katika soko la machungwa, kanunua yale machungwa ya shilingi 70 70, wewe kauze 100 pale, hapo utafanya kazi. Ukienda kununua 2,500 afu unataka kwenda kuuza 3,000 uswahilini, Umeumia shekhe. Kwa hiyo watuqasamu tijaratu dakhilia ila nawaini huma, na biashara ya ndani imegawanywa katika migawanyo miwili. Leo tutasoma mgawanyo mmoja tu katika hiyo migawanyo ya biashara ya ndani, alafu tutakwenda kutazama siku zijazo biashara ya nje imegawanywa migawanyo mitatu yenyewe. Alafu kisha tutakwenda kutazama biashara ya kwenye mitandao imegawanywa katika migawanyo 16. Tutakwenda kuitazama namna ilivyo kwa mujibu wa taaluma za Uislamu, ili tuwe ni wafanyabiashara wakubwa. Elimu hizi ni muhimu sana. Hatusomeshi mavioni tunakokwenda katika jamiati zetu hizi, hatusomi shekhe, si tutasoma mambo ya mauzauza tu, lakini kwa yale ya maana watasoma wao, wanafanyia kazi wao, siku zote wanazidi kuwa na hali nzuri, sisi tunazidi kuwa na hali duni. Wewe ushangai, kaja mtu na kamarkazi kake, ana wanafunzi wake wawili watatu, anawamezesha na yeye matango pori aliyoyameza yeye mwenyewe huko. Anapigana picha, anatuma. Kama sio kupiga picha, basi hata audio atatengeneza ionekane anafanya kazi, tengeneza hiyo audio na kuonekana anafanya kazi kubwa zaidi. Wale mabwana wanachofanya wanaleta mshahara, anapokea mshahara nini? Kwa sababu huyu akipewa ilmu hii atakuwa hana haja na mshahara wa mtu, na kwa kuwa atakuwa hana haja na mshahara wa mtu, maana yake huyo mtu hawezi kumcontrol katika yale anayoyataka. Sasa tumtie njaa hawa, tuwaambie tu yale mafundisho ya kugombana, yale ndio ya maana. Basi wanapandikizwa, we mtu wa sunna ni mimi, kuna mtu mwingine yote Tanzania, mimi ndo mtu wa sunna. We nani? Nani wewe? Haya, hizi zimegawanywa katika sehemu ngapi? Sehemu ya kwanza, mashekh zetu wanatuambia tijaratul jumla, kuna biashara ya jumla jumla, sawa. Sasa hapa watu wengi wanafeli.
Kwa mfano, kaja mtu hapa mathalan anasema, shekhe, nataka nifanye biashara ya pipi ya maajabu mathalan, lakini mimi nataka nichukue jumla. Kwa kawaida, ili wewe kama ni mtu wa biashara na unataka mambo yawe mazuri, yule mtu anatakiwa wewe inatakiwa upate faida kidogo sana ili achukue kwa wingi. Ukipata faida kidogo na yeye akichukua kwa wingi, maana yake wewe umeingiza pato, na yeye akienda sana kwenda kwa mustahlikin, wale watumiaji wa mwisho. Watumiaji wa mwisho na wao wanampa na yeye kidogo, naye anapata kidogo. Kwa hiyo tunakuwa tumepeana ngazi kwa ngazi katika kupata katika mazingira kama haya. Sasa kuna mtu yeye biashara ya jumla bado anataka hela nyingi sana. Utafeli shekhe, kwa sababu na yule ambaye anakwenda kwa wale wanaohitaji atauzaje sasa? Kwa hiyo lazima apozewe, ndio maana yake mambo yaende katika hali ya aina kadha. Takunu kimiyatul badai almutajiri fiha fi hadha an-naw'i kabiratan, yani biashara ya jumla kitakuwa kiwango cha bidhaa ya huyo ambaye anayenunua hiyo biashara atanunua kwa kiwango kikubwa. Mathalan, anakuja mtu anakuambia tunataka pipi ya maajabu, lakini nataka nizipate 3,000 pipi za maajabu. Sawa? Hizi 3,000 pipi za maajabu, maana katika hiyo pipi ukipata faida shilingi 100 inatosha sana, kwa sababu 100 mara 3,000 ni nyingi tu. Kwa hiyo ukipiga mahesabu unaona kama nime, na yeye akienda kule akiuza katika faida ya kile alichouzia atapata angalau 100 au 50. Hii 100 au 50 na yeye mara 3,000 naye ameshapata ya kutosha. Katika mazingira kama haya mambo yatakwenda vizuri katika hali za namna hiyo biidhnillah. Haithu yashtari tajiru aljumlat kimiyatin kabiratan min albidaa, kiasi ambacho yule mnunuzi atanunua bidhaa kwa kiwango cha kutosha kabisa. Mnunuzi atanunua bidhaa kwa kiwango cha kutosha, kwa sababu hisabu ulomfanyia wewe haimuumizi yeye na wala we mwenyewe haumii, na bado wakati huo anajua kwa hisabu hii kwa watu wangu wanaokwenda kutumia nitapata kadha. Tunarudi pale pale katika iktisad, masala ya kiuchumi. Tunaelewana vizuri eh? Masala ya kiuchumi ni wewe kuanza kutathmini kabla hujaliingia jambo. Kwa mfano, pipi ya maajabu mathala, mfano ni shilingi 20,000 mathala, mfano. Alafu unapiga mahesabu, nataka nikawauzie watu wangu Mwanza mathalan. Sasa unapiga mahesabu, je, Mwanza itakubalika? Kwanza lazima uanze kutathmini na kutafiti hilo, usikurupuke. Ukishabaini inakubalika, kwa kiasi gani Mwanza wanaweza? 15,000 wanaweza. Sawa. Baada ya kujua kama 15,000 wanaweza, maana yake sasa ndio unaanza sasa kufikiria na kule katika uzalishaji 10,000 watakubali au 12,000? Lazima uanze kutathmini mwanzo, na sio kutathmini wewe mwenyewe umekaa tu kwa fikra zako. Unatathmini wewe kwa fikra zako na unazungukia yale maeneo unayoyataka kufanyia jambo lenyewe, yanasemaje, yanatoa lugha gani kwako? Sijui tunakwenda vizuri eh? Ili mambo yaende vizuri insha Allah. Kwa hiyo thumma yabiuha tujar, kisha wale wafanyabiashara wana uwezo wa kuuza litajzia, kuwauzia wale watu wa muuzaji mmoja mmoja. Sasa yani wewe unaweza kununua kwa ujumla, alafu ukaenda kuwauzia sasa wale muuzaji mmoja mmoja. Hawa wauzaji wa mmoja mmoja ni watu gani? Tunaita warejareja. Alladhina bidaurihim, ni wale ambao kutokana na wao namna yalivyo, yabiunaha lilmustahlikin, hapo wanaweza kuuza sasa ile bidhaa kwa watumiaji wa mwisho. Kwa mfano, pipi ya maajabu tumeiandaa. Baada ya kuiandaa kuna package zake. Package hizi ni fedha. Kuna watu watakaosimama katika kuiandaa, Watalipwa ni pesa. Kwa hiyo unafanya hesabu mpaka inakamilika pipi moja inakuwa imetumia kiasi fulani. Baada ya kiasi kile sasa anakuja mzee Lila na hitaji hizo kwa jumla, anauziwa kwa jumla. Sawa, huyu tunamwita ni mtu ambaye atajzia, mtu wa rejareja. Baada ya hapo sasa kinachotokea yes, anaenda kuwauzia wale mustahlikin, watumiaji. Maanake atakaenda kuwauzia mzee Lila hawauzi tena hawa, yaani hawa anaenda kuwauzia mzee Lila ili watumie sasa. Ndio tunaita almustahlikin au almustahlikun, ni watumiaji wa mwisho hawa katika mazingira kama haya. Sawa. Kwa hiyo mambo yanakwenda katika hali za namna hiyo. Haithu yushakilu tajiru aljumlati halqata alwasli baina almuntajin wa tujari tajzia, kiasi ambacho kunakuwa na mtukati baina ya mzalishaji na baina ya yule mnunuzi wa jumla na baina ya hawa wanunuzi wa mmoja mmoja. Sasa unaona Mwenyezi Mungu anavyotaka mambo yawe. Mimi nazalisha, anakuja mzee Lila anachukua jumla, anampelekea mzee Amadi atumie saa mmoja mmoja. Majambo yanakwenda katika hali za namna hiyo. Pesa inaingia kwangu, pesa inaingia kwa mzee Lila, Ahmadi anakwenda kutumia. Tunakwenda vizuri hapo, ndivyo inavyotakiwa. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama ar-riba. Mwenyezi Mungu amehalalisha kuuziana, kufanyiana muamala, lakini kadhalika ameharamisha riba, ni haramu. Sasa haya masomo ni muhimu sana kuyasoma ndugu zanguni. Hatusomeshwi katika vyuo tunavyokwenda kusoma huko. Tukifika huko tunasomeshwa itikadi. Baada ya kusomeshwa itikadi tunasomeshwa misimamo. Baada ya kusomeshwa misimamo, na neno ambalo limekuwa linatumika ndivyo sivyo katika kuharibu fikra za watu, neno la sunna linavyotumika, neno la sunna hivi sasa sivyo ambavyo lilivyokuwa likitumika wakati wa Mtume Muhammadin. Ya neno la sunna sasa hivi ni neno la kukatazia mazuri. Wallahi nakwambieni, wakati haikuwa hivyo wakati wa Bwana Mtume Muhammad. Sunna ni nini wakati wa Bwana Mtume Muhammad? Sunna ni kitu ambacho ukifanya unapata thawabu, ukiacha kufanya haupati madhambi. Ndivyo ilivyokuwa wakati wa Bwana Mtume Muhammad. Lakini leo imekuwa sunna hata faradhi inasubiri, inasubiri kabisa. Faradhi haina nafasi mbele ya sunna. Ndio hivyo kweli. Kwa hiyo unaona namna gani linavyopotoshwa mafuhumu ya neno la sunna wakati tuliokuwa nao, ili kuzuia mambo yote haya masomo. Wallahi atatokea mtu hapa ambaye kaishapandikizwa matango pori, amemkaa vizuri, atasema masomo haya ni haramu, hayafai. Huu ni udunia, huu udunia, kufatafata dunia huku huku, kufata wazungu huku. Ndio atakuja mtu wa staili hiyo. Kwa nini? Kwa neno la sunna. Hii ni hatari sana jamani, neno la sunna linatumika vibaya. Kuna maneno 19 yanatumiwa vibaya. Ipo siku tutayasoma hapa, mtayaona. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Mwishoni niseme tu, Mwenyezi Mungu tunakuomba warehemu wazazi wetu, kadhalika warehemu mashekh zetu ambao wao ndio sababu na chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Insha Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.